Shule zilipaswa kufunguliwa Jumatatu baada ya mahakama ya Ijumaa kuamuru walimu kurejea kazini na kusitisha mgomo kwa siku 90. Lakini Jumatatu ilipofika, vyama vya walimu vilishikilia kuwa mgomo ungalipo. Tume ya kuajiri walimu TSC imechukua hatua za dharura kuiokoa idara ya elimu ambayo imekumbwa na misukosuko kwa zaidi ya mwezi mmoja. Tume hiyo imetangaza nafasi ya kazi kwa walimu watakaohudumu kwa miezi mitatu na huenda wakaajiriwa iwapo kutatokea na nafasi zaidi za kazi. Walimu waliohitimu kufuatia agizo la TSC wanapaswa kutuma barua za kuomba kazi kwa mkurugenzi wa TSC katika kaunti wanamotoka kabla ya tarehe 5 Oktoba. Kaunti ya Kakamega ndio itakuwa na walimu wengi zaidi, idadi ikiwa 2401 watakaoajiriwa katika shule za msingi, ikifuatiwa na Kitui, idadi ikiwa 2157 na Narok wakiwa walimu 2002. Kaunti ya Bungoma itakuwa na walimu 1132 wa shule za upili, ikifuatiwa na 1003 katika kaunti ya Makueni na 910 katika kaunti ya Kisii. Kwa jumla walimu 50,000 wataajiriwa katika shule za msingi na 20,000 kuhudumu katika shule za upili.
He didn't heed those advices.
Uamuzi huo unajiri wakati ambapo mawakili kutoka upande wa tume ya kuajiri walimu TSC na mwanasheria mkuu Githu Muigai wameielezea mahakama ya rufaa kuwa Jaji Nduma Nderi wa mahakama ya ajira hakupaswa kupitisha kauli ya kuwalipa walimu nyongeza ya mishahara.
That an award of wage increases in the public sector have to be approached with a lot of caution due to statutory limit and constitutional limitations imposed on the government by the instruments of the Constitution and legislation.
A very, very unfortunate tradition is gaining root in the practice of law in this country. And it is as follows. Advocates are encouraging their clients to cite public officials for contempt of court as a way of enforcing money decrees. It is unconstitutional, it is illegal, it is unethical, it is unprofessional, and this court must pronounce itself on this issue.
Kulingana na mawakili hao walioongozwa na Fred Ngatia, Nduma Nderi alipaswa kuwa mpatanishi wa kesi iliyokuwa imewasilishwa katika mahakama ya leba. Mawakili wa vyama vya walimu KNUT na KUPPET wakiongozwa na Paul Muite watawasilisha hoja zao hapo kesho mbele ya majaji watano wa mahakama hiyo ya rufaa. Diana Rose, QTV.